We are ready.
Jifunze kukaa.
Habari za saizi ndugu watangazaji. Tunawashukuru wote kwa kufika hapa. Poleni kidogo kwa delays. Mimi naitwa Dr. Ulimwengu, ni manager wa Hamisa Mobetto. Na leo tunashukuru tumewalika na mmeweza kuitikia wito. Tuna jambo letu kidogo hapa ambalo tungependa kushare na nyie. Bila kupoteza muda naomba nimkaribishe mkurugenzi wetu Madam Selina aweze kidogo kutufungulia jambo letu la leo.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Selina Godfrey Letara, ni mkurugenzi mtendaji wa HQ Tanzania, watengenezaji na wasambazaji wa pedi nzuri sana za HQ au HC na Human Cherish Pads. Asante sana.
Pate neno kidogo.
Nia kabisa ya kuwaita hapa ni kwamba leo tunataka kuwashirikisha jambo letu, na jambo lenyewe ni kwamba kwa sababu sisi ni watengenezaji wa bidhaa makini, bidhaa zenye viwango vyote, bidhaa zenye kukidhi kila haja ya mwanamke ambaye anazitumia, tukaona basi tufanyaje tena ili Watanzania wajue bado tuko sokoni na bado tunafanya mambo mazuri. Tukamwalika, nasema mwanangu, binti yangu Hamisa awe ambassador wa brand yetu ya HC Tanzania. Na sambamba na hilo pia tulitaka tuwatangazie watumiaji wa bidhaa zetu kuwa tuna bidhaa ambazo tunarudisha fadhila kwa watumiaji kwa kuwajali watoto wa kike hasa walioko mashuleni kwa bidhaa yetu ya HC, na Human Cherish na kwa bidhaa yetu ya Cherish Pads ambazo tumetengeneza School Pack. Pedi ya School Pack haiuzwi kabisa madukani, tunauza tu shuleni kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo tunataka kuambia shule zote wanaotuona kwa leo hapa wajue kuwa tuna bidhaa inaitwa School Pack. Hata hapa hatuiweki kwa sababu watu wataenda kuiiga na kuitengeneza kama hiyo. Kwa hiyo tuna bidhaa, akija tunampa pale ofisini kwetu au tunamfikishia alipo. Tunarudisha kwa jamii kwa sababu tunashukuru sana watu wametuamini, wamama wametuamini, wadada wametuamini na wamejua HC daima tunatengeneza bidhaa iliyo bora.
Asante sana. Honestly sina maneno mengi sana ya kuongea, lakini ninachoweza kusema ni kwamba sitowaangusha katika utendaji wa kazi.
Thank you.
So far tangia nimeanza kufanya kazi sijawahi kupata complain. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu namuomba tunavyoanza hii safari basi nisije kuangusha.
Amin.
Kwa hiyo nashukuruni sana kwa kuniamini, nashukuruni pia sana kwa kunichagua.
Asante sana. Asante sana.
Tunaomba tukaribishe maswali yanayoendana na warsha yetu.
Naomba you share something to say?
Yes.
Labda nitasaidia kujibu maswali.
Ajitambulishe ili ajisaidie kujibu maswali.
Okay. Sawa.
Ajitambulishe ili ajisaidie kujibu maswali.
Akiuliza maswali nitajitambulisha, nitajibu.
Sawa.
Naomba pia nimkaribishe.
Vumilia. Vumilia Tomito. Mimi ni General Manager wa HQ Tanzania Limited. Karibuni, naona madam ameshaongea mengi, tunasubiri kusikia pia kutoka kwenu.
Naitwa Nosim Godfrey Letara, ni afisa mahusiano jamii kutoka HQ Tanzania. Kikubwa tutafanya kazi, naamini na uwezo wa Mwenyezi Mungu kama Hamisa Mobetto alivyosema, tutasonga mbele na tutaendelea kuwa sokoni.
Karibisha wote mwenye swali kuhusiana na masuala ya brand, influencer.
Kuna swali
Yes.
Labda mkataba huo uko kwa muda gani?
Naomba kujibu hilo. Mkataba wetu hauna mwisho. Yaani tunategemea kufanya hata miaka 10 kwa uwezo wa Mungu. Lakini tuna time ya miaka mwaka mwaka. Akifanya na sio akifanya, tunajua atafanya vizuri.
Ndio kabisa.
Yeah.
Naitwa Cecilia Jeremia, natokea Uhuru FM, gazeti la Uhuru. Nilikuwa nataka kumuuliza Hamisa ambaye ni balozi wa HQ. Tunatambua kwamba Wasichana waliopo shuleni na wengine ambao ni tayari kwenye rika tofauti tofauti bado wanapata changamoto kubwa hasa kupata matumizi haya ya vifaa hivi vya kujikinga kama wasichana. Kama wewe ambao ni balozi, utaenda kuitangaza vipi HQ hasa kupitia huko vijijini, kwa sababu ndio tatizo, wanatumia matambala, hawapati vifaa kama hivi. Wewe utafanya support ipi katika kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia wasichana waliopo Tanzania, hata nje ya Tanzania wanaopenda bidhaa kama hii?
Kwanza kabisa jambo moja ambalo ni zuri sana ni kwamba kampuni hii ya HQ imekuwa inajishughulisha katika kazi za kijamii hata kabla mimi sijaanza kufanya nao kazi. Ni watu ambao wamekuwa wana give back to the society, na hata wakati kabla mimi sijaanza kufanya kazi rasmi tayari walikuwa wanafanya hivyo. And kuna mipango mingi sana ambayo tumeandaa kuweza kufikia wanafunzi wasichana wa kike especially ambao wako nje ya Dar es Salaam. Na punde ambapo tutamaliza hii press, nadhani kuanzia kesho tutakaa kikao tujue tunaanzia wapi. Kwa mipango ni mingi sana na tunaamini kwamba kwa kiwango chetu, kwa uwezo wetu, basi tatizo litapungua kwa ukubwa.
Utoe hadharani unapotaka kupigana na adui uweze kusema na tupigana kwa mbinu gani.
Very true.
Sawa? Kwa hiyo mipango kazi tuliyoweka kupitia Hamisa ni mikubwa sana na mtaiona. Wala sisi huwa tunasema, sisi tunasema ukweli daima. Fitina kwetu ni mwiko. Na hatuombi kuona kupapasa, tunaona. Kwa hiyo najua kwa kutumia HQ Tanzania mikakati ni mikubwa sana. Hizi ni pedi mbili tu, lakini tuna brandi zingine ambazo zitafika paka ndani, paka kijiji cha mwisho. Atatumia bidhaa bora kutoka HQ Tanzania.
Karibu. Karibu.
Okay. Swali langu naenda kwa mkurugenzi.
Ndiyo.
Kachi.
Okay.
Kwanza Hamisa, hongera na mkurugenzi, brand yenu ni kubwa sana, hata wake zetu huko wanaitumia sana.
Asante sana.
Hilo lazima tulieleze. Ni kwa nini Hamisa umeamua kumndoa? Ni kwa nini umeamua kuwa kumchagua Hamisa? Upekee wake ni nini kati ya wasanii wengi ambao tunao zaidi ya maelfu ambao
Kwanza kabisa mimi huwa nikifanya kitu namshirikisha Mungu. Kitu cha kwanza kabisa, sikurupuki. Na hatukuanza kumappoint Hamisa juzi. Tumemwangalia mienendo yake, nikaangalia behavior yake. Mambo madogo madogo yapo katika jamii, hata mimi na ya kwangu. Lakini katika wasanii ambaye nimemkubali ni yeye. Na ndio maana yake nikaomba PR na GM waangalie namna gani ya kumpata, na paka tulivyompata, na amenichukulia kama mama, kwa sababu Hamisa ni mwanangu hata kwa kumzaa. Kwa hiyo akasema, mama, najua umetoka mbali kuuza mtumba, kubeba maboksi na ukatutengenezea bidhaa iliyo bora. Kwa vile najua ubora wa bidhaa yako, niko mbele.
Okay, naomba nimsaidie hapo. Uzuri ni kwamba na furaha yetu ni kwamba baada tu ya kuanza mazungumzo mazuri na kampuni ya HQ, tulifurahia pia wao walikuwa wameliona hilo kabla yetu, na mipango yao sisi wenyewe ilituimpress hata kufurahia kufanya nao kazi, kwa sababu katika research ni kwamba moja ya malalamiko au maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa ni price, watu kushindwa ku afford gharama zile za pads nyingi ambazo zilikuwepo sokoni, lakini kampuni ya HQ imeamua kulishughulikia hilo na wana bidhaa kama walivyoelezea tofauti, na bei ambazo watakuja kuzielezea hapa ni bei ambazo ni kwa hakuna bidhaa yenye ubora huo yenye bei nafuu kama hizo.
TV. Umejisikiaje baada ya kuwa balozi wa HQ?
Nimejisikia furaha, nimejisikia faraja. I'm so happy. Yeah, Mungu ni mwema.
Kitu gani ambacho unaenda kukifanya sasa kwa mabinti wengi ambao sasa hivi wanatarajia kutumia bidhaa ya HQ?
Yaani vitu ni vingi sana. Watu wa shule, watu ambao wako mbali na mkoa wa Dar es Salaam wakae tu mkao wa kula, kwa sababu vitu vingi sana vinakuja, and sisi kama HQ tumejipanga. So everybody should just stay ready. Yeah.
Barozi kama barozi lazima atakuwa anajua ubora wa HQ. Tumeona madukani pia ukienda kwenye kununua simu utakuta kuna simu inauzwa 300,000 na kuna simu nyingine inauzwa shilingi 80,000 hiyo hiyo, lakini tofauti ni ubora. Vipi unaona katika HQ kuna ubora kiasi gani tofauti na
Kwa hapa Tanzania sidhani kama Kuna mtu yoyote anaweza kufikia bidhaa za HQ kwenye ubora. Na kabla sijaacha sign mkataba, ni bidhaa ambayo niliipitia, nikauliza jinsi wanavyoitengeneza, nikaanza kuitumia mimi mwenyewe. Yeah, kwa sababu I do not sitangazi kitu ambacho mimi mwenyewe sikitumii wala sijakiangalia kwa undani. Kwa hiyo yeah, ni bidhaa nzuri sana. Yeah. No questions?
Hamisa, okay, tunaendelea kidogo. Wakati unatumia bidhaa ya HQ, faida yake ambayo umeiona wewe iko tofauti sana zile zingine ambazo za kampuni tofauti na HQ.
Yeah, bidhaa yake ni ya ubora zaidi. Siwezi nika get so much into details sasa hivi kwa sababu ni mambo ya kike and most of you guys hapa ni wanaume, so you guys can't relate. Yeah. Lakini
Dr. Ulimwengu ana nafasi gani kwako?
Nafasi kubwa ni my brand manager. Katika timu yangu na brand manager na music manager. Yeah, we have our lawyers. Tuna timu kubwa, so yuko poa sana, yuko fit katika kazi yake, anajua anachokifanya.
Dr. Ulimwengu.
Hamisa, tukibaki kwenye swali hilo hilo ambalo amekuuliza kwamba katika timu yako umesema kuna watu wengi sana unafanya kazi kwa pamoja. Wewe ni mwanamuziki, wewe ni mwanamitindo, unafanya biashara. Sasa hivi brand ni kubwa ambayo umeipata sasa hivi unafanya nao kazi. Unawezaje kumanage muda wako kuweza kutimiza vyote kwa pamoja na kila mtu akapata stahiki zake anazozipata, nikimaanisha kwamba as a brand?
Mimi kwanza nachoweza kushukuru ni kwamba timu yangu ina kila mtu katika sekta yake. Nikimaanisha manager wa muziki yupo, manager wa brand yupo, yani kuna kila mtu katika timu yetu.
Ndio. Kama ulivyosema kuna kila mtu
Yes. Kwa hiyo wako vizuri sana katika kupanga ratiba zangu.
tiba.
Yes, kama brand, kama management inajua kabisa Hamisa sasa hivi anatakiwa afanye hiki, sasa hivi anatakiwa push hiki. Na nawashukuru sana kwa sababu bila wao maybe ninge trip kidogo. Kwa hiyo it's all good. Yeah.
Hamisa Mobetto, nitamani kufahamu kitu kimoja.
Yeah. Okay.
Wewe ni brand ambassador wa HQ Humanitarian, lakini pia kuna baadhi ya kampuni zingine ambazo zinaweza zikawa zinakuhitaji ufanye nao kazi.
Yeah.
Ningetamani kutambua jambo moja, iwapo kama kuna msanii mwingine ambaye pia ni mwanamuziki wa kike ambaye ameshakabidhiwa bidhaa fulani kwa ajili ya kuitangaza, ama mwigizaji tu ambaye ameshakabidhiwa bidhaa nyingine kwa ajili ya kuitangaza, una uwezo wa kufanya naye kazi kwa pamoja kama ambassador zaidi ya mmoja
Kwenye kampuni hii
kwenye kampuni yoyote nyingine ambayo inaweza kuhitaji?
inategemea na mkataba wanasemaje. Yeah, inategemea na mkataba wanasemaje. So siwezi nikajibu kindani zaidi, lakini kila kampuni nyingine wanakuwa labda hawahitaji maambassadors wawili, inategemea. Yeah.